Nimshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais wetu, kazi kubwa na vitendo vikubwa na mambo mingi anayowafanyia Watanzania yenye tija, yenye muonekano na yenye faida kwa wananchi wa Tanzania. Pia nichukue fursa hii kumshukuru waziri na naibu wake kwa kitabu chao kizuri chenye mwelekeo na muonekano wa kutatua kero za Muungano, hususan pale kakaangu January alipomalizia kusema yupo tayari kupokea kasoro ndogo ndogo na kero ndogo ndogo za Muungano. Kwa jinsi hiyo basi nafarijika kumwambia kwamba kero ndogo ndogo za Muungano zipo na kweli zinahitaji utatuzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue fursa hii kwenda moja kwa moja kwenye ukurasa wa 9 wa kitabu cha Mheshimiwa Waziri, ukurasa wa 21. Amezungumzia swala la elimu juu ya swala la Muungano. Mheshimiwa Waziri na naibu wako, swala la elimu kwa Muungano linahitajika, na sio kuhitajika nje tu kwa wananchi, hata bungeni kwa wabunge sisi tuliokuweko humu tunahitaji kujua faida za Muungano, tunahitaji kujua uwepo wa Muungano, tunahitaji kujua nini maana ya Muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninamwambia kakaangu waziri, inawezekana ukachukua muda mkubwa kuwaelimisha wananchi, lakini wenyewe wabunge hatukuelimika juu ya swala la Muungano. Maana leo ukisimama mbunge unazungumza swala la Muungano kana kwamba si mbunge, inakuwa haina afya. Kwa hiyo hili kwangu ni ombi kwa waziri. Naomba swala la elimu ya Muungano tupewe na sisi wabunge. Inawezekana Tauhida ninavyouangalia sivyo anavyouangalia mwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, niombe elimu hii utapopata fursa tuletee bungeni, ili tunapotoa michango kama wabunge tujue nini tunazungumza juu ya swala la Muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nizungumze kati ya hivyo vitu vidogo vidogo vilivyokuweko. Kakangu January, unakuja kila siku Zanzibar na tunakuona. Sasa hivi hata mtoto wa miaka 3 anakujua. Tunachokiomba kwako sasa, tumia boti, uache kutumia ndege. Tumia boti kwenda Zanzibar ili upate kuona kero za wananchi wanyonge. Mnyonge hapandi ndege, mnyonge siku zote anapanda boti. Mheshimiwa Mwenyekiti, namwambia kakangu January, kwa sababu ukipanda boti utajua nini kinachowakabili wananchi wa Tanzania katika swala zima la Muungano. Leo kaka January, kijana kuliko wewe, umri chini yako, anatoka Zanzibar kwenye sherehe za Pasaka, Mtanzania bara, anabeba TV ya nchi 14. Kafurahia Pasaka, anasema nakuja huku nipate hii TV ya nchi 14. Anatozwa ushuru ambao hatuufahamu mpaka leo. Ana TV kainunua 125,000. Anaambiwa TV ile ilipie 100,000. Kijana kwa jicho langu namuona anaipiga na chini TV bandarini, vitu ambavyo ni vya masikitiko. Mheshimiwa Rais wakati anazindua mradi wa reli, Mheshimiwa kakangu January, zinapoongelewa kero, chukulia mfano wa ndoa ya mtu mwingine yoyote, maana hata kero kwenye ndoa zetu huwa haziishi.
Mwenyekiti, taarifa.
Kwa hiyo Mheshimiwa January, hizi ni changamoto, ziandike uone jinsi gani utaweza kuwasaidia Watanzania. Leo kijana anakwenda pale anapiga TV. Amini Mungu, kuna baba amebeba vipolo vitupu zaidi ya 20, anaenda kutia dagaa, anatoka Tanzania bara kwenda Zanzibar vitupu, anachajiwa kipolo kimoja kanunua shilingi 100, anaambiwa alipe 50,000, gharama ya vipolo vile 20,000. Mheshimiwa kakaangu January, nimesimama nikwambie, Rais alizungumza wakati anazindua mradi wa reli, alisema kuna watu wanahujumu taifa hili kwa kusingizia Muungano, kwa kutupia tope Muungano, na wanatumwa na baadhi ya viongozi wenzetu. Mheshimiwa January kakaangu, ninaomba kama kuna watu tusimsubiri kila kitu afanye rais. Nenda pita bandarini. Tukisema hili kakaangu atoke makamu wa rais aende, litatia aibu. Toka nenda kaangalie nini kinachoendelea. Leo unawatoza wananchi kodi. Hichi kinafanywa kakangu si lengo la serikali. Hawajaagizwa baadhi yao na serikali, wanafanya kusudi ya kuipaka tope muungano wetu. Kaka, umepewa dhamana kubwa.
Dhamana uliopewa rais alijua nini utaitendea haki nchi hii. Utawasaidiaje wa Tanzania? Tumika kwenye nafasi yako, toka nenda. Kama kuna viongozi unahisi au watendaji ni wabovu, toa, futa. Rais amewazungumza si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Rais kila siku anawakemea, lakini hivi vilobaki vifo urongo, hakikisha unaviondosha wewe. Hatuhitaji rais aende akamalize kazi ile.
Dadangu Tauhida, mimi nimekusikia, ninakubali na nimekuelewa. Nitapanda meli, napanda boti ya Azam, lakini nadhani MV Mapinduzi basi siku moja nitapanda tujionee nini kinaendelea. Lakini tumeelezewa changamoto nyingi pale zilizopo, na kuna mambo mawili pale yanayojitokeza. La kwanza ni kweli kwamba nchi yetu sisi vituo vya forodha viko popote ambapo unaweza kuingia kutoka nje ya nchi ikiwemo Zanzibar, na tunapaswa kuwa na mfumo wa pamoja wa forodha kwamba ukiingiza bidhaa kwenye kituo cha forodha cha Zanzibar, labda umechukua gari kutoka Dubai, iwe sawa na umeingiza Tanga kutokea Dubai. Na yote hiyo inategemea mfumo wa pamoja wa uthamini wa kodi. Sasa tatizo lililopo ni kwamba bado hatujasimika. Hapana, ngoja nirudie. Tumesimika mfumo wa pamoja wa kuthamini kodi, lakini hatujaanza kuutumia. Kuna mfumo mpya unaitwa TANSIS ambao ndio una database ya thamani ya bidhaa zote duniani ili kodi iweze kuthaminishwa kwa pamoja, ili usilazimike kuonekana kama umelipa mara mbili ukija bara, kumbe umelipa tofauti. Sasa ukadiriaji unaotegemea macho ya mtu, akili ya mtu, moyo wake ndio unasababisha tuwe na changamoto hii. Kwa hiyo hilo tunalijua, na bahati nzuri kuna kikao tarehe 28 mwezi huu hapa, na limezungumzwa sana, na kuna baadhi ya mambo madogo tu ya kitaalamu yamebakia ili tuwe na mfumo wa pamoja wa kuthaminisha bidhaa. Na huo mfumo ukiwekwa, basi hizi shida zote zilizozungumzwa hapa zote zitakwisha. Lakini kikubwa ni hicho. Yapo mambo mengine, na kwa hiyo ni upande mmoja mfumo. Upande wa pili ni watu. Kwamba wakati mwingine kwenye vituo vya forodha kuna watu wakorofi tu ambao kazi yao ni kuharasi watu. Unaona kabisa kwamba huyu mama ametoka Zanzibar, amefungasha vikanga, na kuna watu kutoka kule Makunduchi anakotoka Wanu, wakienda kuoa basi wanabeba masanduku na masanduku ya kanga. Kuna jina lao nimelisahau, wanatumia. Wakifika pale unaona kabisa mama watu mpaka hina, unaona wanaenda harusini, unaona wako kundi na wanakuelezea, lakini mtu hataki kukubali. Sasa inawezekana mtu akili hana, lakini hata macho hana kuona. Unaona kwamba hapa hili jambo ni la wazi kabisa kwamba hawa watu ni mizigo binafsi na wala sio biashara.